Good people to hii ni part 2 ya safari ya Mo, na kwenye part 1 tumeishia pale ambapo Mo anaanza sasa kufungua ofisi, yaani ameacha kuwa winga, eh? Ameacha kuwa winga, ameacha kuuza vitu kiolela olela, sasa ndo anaenda kufungua ofisi yake. So Mo, ilikuwa Kariakoo?
Yeah, na jina alikuwa Motech.
Ehe.
Jina lilikuwa inaitwa OG Phone TZ.
OG Phone TZ. Okay.
Hata kipindi chote hicho tunauza simu ilikuwa bado jina ni hilo hilo.
Ndio.
Sasa wakati nishalipa frame, nimefanyaje, nishaleta mzigo, nimeufungia mzigo ndani, sijafungua ofisi. Ikatokea changamoto.
Sawa.
Wale waliotukodishia ile ofisi wakawa wanasema wanataka 600,000 ziada, kwamba frame ile ilikuwa gharama yake sio hiyo, kwa hiyo nifanya additional hiyo ili niona nini. Nikiangalia hapo mimi nishapukutika, sina mia, afu sasa ni kama nimeingia uzito kutokana na palikuwa na vitu fulani vya sintofahamu vya mazingira ya mjini, unaelewa, kwa sababu kila mtu anapokuona unaanza kufungua ofisi, kila mtu anakuja na kitu chake.
Hela nyingine. Ndio.
Lakini na pia kuna watu wa karibu ambao tayari walikuwa washani disappoint pakubwa, kwa sababu kuna mtu anakwambia bana, hapa hivi tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi, lakini mwisho wa siku unakuja unaanza, yeye anakuwa amepita hivi.
Ndio.
Kwa ilikuwa kuna disappointment nyingi sana katikati hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilichokifanya sasa, baada ya kuambiwa vile, mimi nikawa sijafungua kwa wakati. Lakini wakati naendelea kutafakari na yule rafiki yangu ambaye ndio alinitafutia ile frame, tunaongea kuhusu hayo mambo na tunajaribu kurekebisha. Ikaja kaonekana tena ile frame nilokuwepo mimi sio frame ambayo nishafanya hapo kila kitu. Sio frame ambayo nilitakiwa niwepo. Frame ambayo nilitakiwa niwepo ni frame inayofuata.
Okay.
Sababu zile frame zilikuwa kubwa kwa yani zilikuwa kubwa kiasi cha kugawanyishwa mara mbili. Kwa hiyo walivyozigawa mara mbili mbili, it means kwamba ya kwanza na ya pili ni mtu mmoja, kwa hiyo yeye ndo atajua nani atakaa hapo. Wa tatu na wa nne ni mtu mwingine.
Mwingine.
Sawa? Kwa hiyo mimi tayari nilikuwa kwenye frame ambayo inaonekana sio ya kwangu. Kwa hiyo inabidi nihamishe vitu vyangu nihamishie huko. Nikamwambia mimi siwezi kuhamisha.
Kuhama.
Kwa hiyo wakati nasema siwezi kuhama, vutana vutana pale, mimi nikawa siendi tena mjini. Kwa hiyo kama ofisi ikawa sifungui.
Lakini hela umeshalipa.
Nimelipa pesa miezi 8 nyuma before jengo halijaisha. Yaani maana yake hela yangu mimi walikaa nayo wao miezi 8 nyuma. Kwa hiyo jengo linakuja kufunguliwa mwezi wa 9, sijafungua mimi ofisi, nimesafiri nimerudi, ndo nakuja kuletewa hizo story. Nishafanya renovation, yani nisha design ndani kila kitu. Kwa hiyo nikawa sikuweza kufungua ile ofisi kwa sababu ya hizo pilika pilika. Lakini cha kushangaza kingine ambacho pia ndo nakwambia kwamba ukitaka kufanya jambo lako linapofika pesa ambayo inaeleweka fanya. Mimi ile frame nilikuwa nalipa 550,000, wakawa wanataka niwalipe 600,000. Ndio hiyo 50,000 50 walikuwa wanataka niwaongeze. Kwa sababu frame ni mwaka mzima nililipa.
Ndio.
Wakati naendelea na pilika pilika zangu za kufanya renovation na mambo mengine, kuna watu walikuwa wanafika hadi milioni 30 kwa ajili ya wanivue wachukue wao. Ushaona eh? Nikawa na hesitate kufanya kwa sababu nina malengo napo.
Sawa.
Na hata mshikaji wangu ananiambia, kama vipi tu hapa, naambia lakini sio lengo. Muda tuliopoteza ni zaidi ya milioni 30 kwa sababu kuanzia mwezi wa kwanza si wa pili, imagine mpaka saa hizi yani ni pesa nyingi, Tumeshapoteza hela nyingi hapo.
Mwezi wa tisa sijui.
Hiyo hela tungekuwa tumefanya biashara sasa hivi ingekuwa ni hela nyingi. Kwa nini tupokee milioni 30 kama tuna malengo napo? Kwa hiyo tukaishia hivyo. Lakini imagine siku ambayo nafikiria sasa nishapata karaa ile, nishasema no, sipataki tena. Natafuta mtu amepanunue, hajatokea mpaka ile frame kodi inaisha.
Kwa hata ile milioni 30 ukupata ile.
Sikupata ile milioni 30 wala ile hela yangu mimi sikuweza kurudisha hata 100. Kwa hiyo ikawa nimepoteza zile renovation zile nani ile design niliyoifanya na nini na nini, vitu vyote vikawa kama vimeenda bure. Kwa lakini sasa wakati kule pana hiyo pilika inaendelea, mimi ndo nikawa nimeenda Tafuta frame sehemu nyingine, nikafungua kule sasa Sinza.
Sinza. Okay.
Ambapo sasa wakati nafungua pale ndio sasa nikaanza kusema no, hiyo miezi ambayo nimekaa nimesema sipataki tena kule, nikasema no, inabidi kwanza nitafute jina, nisajili kila kitu kiwe kwanza kiko kishasimama, afu ndio kwa sababu kule nilikuwa nimesajili tu na leseni tu, sikuwa na BRELA, sijafanya chochote.
Sawa.
Kwa hiyo nikasema no, inabidi nifanye hivi. Kwa hiyo nikaanza procedure za chini, yani nimeanza kutengeneza jina, kutafuta watu ambao ni wa karibu, wale ambao nilikuwa nafanya nao biashara, nikiwauliza huku na huku, nikawa napata mawazo na nini. Lakini kitu ambacho pia nimejifunza, kama unataka kufanya jambo lako lolote, usishirikishe watu wengi sana katika wazo lako.
Unaweza wakaharibu.
Watu wengi katika wazo lako wanakuharibia, sio wanaweza, wanaharibu. Kwa sababu kwanza, si kila mtu unayemshirikisha analichukulia katika energy unayoongea. Anaweza akaongea hata kwa kukusupport, mzee, hapo yani
tuko pamoja,
yani chochote muda ukifika ni cheki, mimi naweza nikakutoa. Lakini hao ndo wanakuja kukata mtama, kwa sababu kwanza watu wengi tunaamini kwamba mtu akianza kufanya biashara basi kawini.
kuangusha,
Sio kweli. Mwanzo wa biashara ndo kufeli.
Unafeli kwanza.
Yani unafeli kwanza. Yani mimi ndo nakwambia, yani katika kitu kigumu kufanya ni biashara. Mimi nilikuwa nauza vizuri na napata pesa zaidi nilipokuwa nauza kwenye ile juu kwa juu bila ofisi kuliko ninavyouza na ofisi, kwa sababu expenses ni nyingi. Lakini pia sasa kila mtu anakuangalia kama mtu ambaye umefanikiwa. Ushanielewa? Yaani kila mtu akikaa hivi anasema no, jamaa ana ofisi kubwa pale, mzigo upo nini na nini. Wanasahau kwamba ule mzigo uko pale lakini mfukoni hamna mzigo.
Hauna hela.
Kwa kila mtu anaamini kwamba sasa pale huyu jamaa ndo ana hela, lakini sio kweli. Kwa hiyo ni changamoto kubwa pia ya kumshirikisha kila mtu. Kwa hiyo sasa nilichokifanya wakati nimelipa sasa frame Sinza, cha kwanza kabisa sikumtaarifu mtu yoyote, hata watu wangu wa karibu, washikaji zangu tu. Hakuna mtu ambaye nilikuwa nimemwambia bwana Nimelipa sehemu fulani.
Na ofisi.
Nimelipa mwezi wa kwanza, frame ile imekuja kufunguliwa mwezi wa 9. Yaani jengo ndio limekamilika, tunakabidhiwa frame tuanze
mwezi wa 9.
Tuanze kufanya designing na nini. Nimefanya designing mwezi mmoja. Kwa mwezi wa 10 ndio nimeanza kufungua ile ofisi.
Okay.
Nafungua ile ofisi, bango ndio limeanza kuwaonyesha watu kwamba okay, kwa sababu jina tayari lishakuwa WhatsApp, lishakuwa Instagram, lishabadilisha kila mahali. Kwa bango lilivyokuwa pale ndio sasa watu wangu wa karibu wanasema okay, ofisi yako, naambia yes, ofisi yangu. Karibuni.
Yeah.
Ushaelewa?
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi hapo. Lakini kitu ambacho najaribu kuwaasa wote wafanyabiashara ambao wote mnataka kuanza kufanya biashara na ni kweli watu tunawapenda ndugu zetu na wengine ni washikaji zetu, lakini kama una wazo lako unataka ulisimamie, usishare information zako.
Fanya mambo yako yakisha tiki, nawaambia.
Ukishafika mwisho Ndio waambie bana, sasa tuna ofisi sehemu fulani, karibuni hivyo na vile yani. Lakini sio salama sana kumshirikisha kila mtu kwenye, Unless mtu ambaye unaona kabisa anaweza kukusaidia.
Kila mtu.
Mimi hata wazazi wangu walikuwa wajui. Hakuna mtu alikuwa anajua mpaka nilipofungua. Na kuna baadhi ya watu nilivyowaambia hawakuja hapa leo, wengine hawajawahi kufika ofisini kwangu. Na ni watu wangu wa karibu. Utaelewa sasa kwamba kuna wakati sio kila mtu ni mtu wako wa karibu.
Mwambie,
Kuna wengine ni watu wako wa karibu kwa sababu ikiisha basi Yeah.
ondoka.
Kwa focus na
Jamani, hilo somo sijui kama mmelipata. Sasa wale wazee wa kushare kila kitu.
Kuna huo udhaifu kila mtu anao.
Yani kwamba unataka watingishe watu. Mimi na baadhi ya mentees wangu nawaona, na kuna kipindi niliisha wakataza. Lakini akifanya kitu kidogo tu anashare, niko kwenye hatua ya kwanza. Nakuja hatua, subirini.
Mbaya sana.
Mbaya sana. Kwa hiyo jamani, let me hope mmejifunza. Sasa Mo,
No.
Mimi naomba tugusie kwenye challenges ambazo unajua kuna challenges kwenye biashara za kawaida ambazo kila mfanyabiashara anakutana nazo.
Ni kweli.
Lakini mimi natamani ugusie hata tatu.
Ndio.
Zile ambazo unaweza ukasema hizi zilikuwa kama ngumi za kunitoa kwenye biashara, lakini nikastick kwenye biashara. Yaani kama ile ingekuwa KO.
Sawa sawa.
Hata mbili au tatu.
Sawa. Sasa kwenye biashara challenge ni nyingi, ni nyingi sana, lakini kuna zile ambazo zinakuja unakuta unahisi kwamba hapa ndio mi basi.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Ya kwanza ndo kama hivyo nilikwambia kwamba nimeanza biashara, lakini unakuta ushanunua kila kitu kipo, alafu una changamoto zinaanza kuja, unashindwa kufungua, afu kodi yako ulishalipa ya mwaka mzima. Ni kitu kinaumiza sana.
Unaweza ukasema nimerogwa.
Of course huko ndo unaweza ukakimbilia, na ilifika mahala kuna watu wanakuja wanakushauri hivyo, na nafikiri ndo ilikuwa kama binafsi nadhani ilikuwa kama ndo kitu ambacho nisingekuwa na msimamo kingekuwa kinafuata kukifanya, kwamba mtu anakwambia, "Ah, mimi na mtaalamu bana hapo anaweza kufanya kitu."
Yeah. Ndio. Umepigwa kitu hapo.
Ah, unasema wewe mbona sio mtu wangu wa karibu, sio nani, mbona kama unaongea kitu ambacho kama wewe ndo unaifanya hivi, unajua unaweza kumsuspect mtu yani kwa sababu no way unaweza ukaniambia kitu kama hicho while wewe ni mtu ambaye uko mbali na mimi, ndo kwanza tumejuana tu hapa hapa Kariakoo, hatuna mahali tumejuana kabla, afu unaniambia kwamba wewe unaweza kuwa yani nimefanyiwa na nani na kwa nini anifanyie?
Kumshuku. Ndio. Yeah. Na nani?
Umeshaona eh?
Yeah.
Kwa nini anifanyie? Kwa hiyo inaleta shida kidogo. Umeona? Kwa hiyo hilo la kwanza. La pili, kuna nyakati bwana biashara hakuna.
Sawa.
Yaani, na ili wote tufahamu tu, kuna nyakati unakaa hakuna biashara kabisa.
Kuna low season na high season.
Alafu unakuta kipindi ambacho hakuna biashara, changamoto za familia zipo karibu.
Zinakuja
Eh? Unakuta unalipa kodi ya ofisi, lakini una kodi ya nyumbani.
huku nyumbani, ada.
Una ada za watoto, kuna mgonjwa. Ushaona eh? Unaona jinsi gani ambavyo nani, lakini kuna kipindi ambacho ndio kilikuwa kigumu sana katika hichi kipindi ambacho niko kwenye hii season ya kuwa na ofisi. Mke wangu amejifungua mtoto, mamangu anaumwa, mama mkwe wangu anaumwa, babangu anaumwa.
Du.
Sio naelewa.
Jamani, si kama mnaelewa hiyo ngoma.
Kwa hiyo unawaza sasa, sasa hivi inakuwaje? Mama yupo, inabidi atende hospitali, anatakiwa afanyie operation.
Mke amejifungua.
Mama, ehe, na mke wangu anajifungua kwa operation. Mama mkwe anatakiwa afanyie operation ya mguu, mzee anaumwa tu. Sawa? Alafu mzee anaumwa na yeye mamake anaumwa.
Du.
Si unaelewa lakini. Alafu na wewe una hela, sio kwamba unayo. Unajua namna inakukuta afu vitu vinaenda, unasema family life una sort out. Lakini unakuta na wewe mwenyewe unasema unahemea kwa lugha ya Kiswahili cha bara. Yaani unasubiri kipatikane ndio kiende kifanye kazi.
Ndio kiende.
Kwa maana yake unapokitoa kule akirudi kinaenda huku. Na huku unakokwenda sio kwamba kitarudi ndio kinaenda moja kwa moja. Kwa unabakia hauna unapokushika.
Hapo ndo unapoona imani sasa ya Mungu. Ndio maana mimi nasemaga sio kwamba kila mmoja anayeenda kanisani sana ndo ana imani au anaiswali sana ndo anaye imani. Inapimwa na vitu kama hivyo. Yaani unapofika sehemu halafu you want to give up, hapo ndo kama imani yako sasa inapimwa.
Alafu sasa unakutana na mwenye nyumba kimeo kiasi cha kwamba ukimweleza swala kama hilo hakuelewi.
Kabisa.
Anaona kama unamchezea vile. Unajua wenye nyumba wengi wanaamini kwamba watu wanafanya makusudi. Kwa unakuta
Hutaki kulipa kodi yangu.
yani kama umekaa bure hivi, kumbe ulimlipa kodi ndio ukakaa. Unajua ubaya ni watu wanashindwa kuelewa, sisi tunalipa in advance kama postpaid unalipa afu ndo unaishi, yani prepaid.
Ndio. Yeah, ndo nakaa. Yeah.
Lakini wenye nyumba huwa wanaamini kama Tunaishi bure kwenye nyumba zao. Kwa hiyo yani huwa wanakuwa na hasira sana pale, umekaa miezi 6 mizima.
Unapochelewa.
Alafu unakuta mwezi wa 7 si inabidi umlipe.
Ndio.
Yaani anaona kama miezi 6 ulikaa bure, kumbe ulishampa hela yake alikaa.
Ulishampa hela yake.
Si umeelewa? Kwa hiyo unakutaga unahisi kama mtukane au fanyeje, yaani uko katika hali fulani hauelewi, lakini ndio maisha. Sasa mwisho wa siku tunaishi na hayo ndio maisha tumeyachagua kuishi. Si tungejenga za kwetu.
Na mfano kwa wafanyabiashara, kuna watu wengi wataangalia hii video, na baadhi ya watu ambao wataangalia hii video ni wale ambao wanataka kufanya biashara. Kama wewe unafanya biashara, inawezekana naye apate ofisi yake. Ukipewa nafasi ya kumwambia vitu viwili vya kuzingatia ili aweze kuwa na biashara iliyosimama vizuri. Mfano kama sasa hivi tupo Arusha na ofisini haupo, umemwacha mtu ambaye anasaidia pale ofisini, maana yake umeshaanza kutengeneza timu.
Ndio. Ndio. Sure. Anaendesha. Ndio.
Ndio maana unapata hata muda wa kusafiri na kufanya mambo mengine.
Kweli.
Vitu gani viwili ambavyo unaweza ukamwambia mtu azingatie?
Okay. Kitu cha kwanza kabisa, unapokuwa na wazo la biashara, yani pale unapotaka kusema unataka uanze kufanya biashara, cha kwanza kabisa cha kuangalia hiyo biashara yako unataka iweje, iwe katika muda gani. Unajua wengi wafanya biashara wengi anataka afanye biashara afu ajui lengo la biashara yake.
Lengo la biashara. Yeah.
Kwanza jua lengo. Wakati una wazo, jua lengo kwamba unataka hiyo biashara iwe katika muda gani. Sasa hivi kuna wimbi kubwa la mtu ana pesa na anachukua mzigo anauza. Then baada ya muda hapo vitu vikichachamaa, anaona anaenda kufanya kitu kingine.
Anapotea.
That's why kuna wimbi kubwa la simu ambazo sio nzuri katika soko.
Yeah.
Yaani kwa sababu mtu anauza haoni kama anatakiwa aendelee kuwepo. Kwa sababu ana yes kwamba si zipo, acha niuze, kwa kesho zisipokuwepo nitafanya kitu kingine.
Anauza tu kwa msimu.
Umeshaelewa? Kwa hiyo inaweza kukupelekea wewe sasa kutokuwepo sokoni baadaye. Kwa sababu kama unaweza kupata return za device ambazo unazouza zozote tu, hatuwezi kusema idadi, lakini zikiwa zinarudi maanake kuna changamoto hapo ya kuna changamoto ya katika customers wako.
Yeah.
Yaani kwa maana kwamba kama harudi huyo hawezi kukuletea mwingine.
Ndio. Yeah.
Umeshaona? Kama yeye harudi maana yake hawezi kukurefer kwa mtu mwingine.
Kweli.
Na biashara inahitaji reference. Yaani chochote tunachokifanya katika biashara tunahitaji reference kutoka kwa watu hao ambao wananunua wanani waweze kuambia watu wengine.
Kwa mtu mwingine. Sawa sawa.
Ukiweza kupata hilo lengo sasa, sasa unaweza kuanza biashara. Na unapotaka kufanya biashara, kwa swali lako, ili sasa uwe mfanya biashara mzuri au uendelee kuwepo kwenye biashara, cha pili ni kutafuta mfumo mzuri wa kuweka kwenye biashara.
Sawa. Ndio.
Kuna namna nyingi. Kuna mtu anasema mimi nitastick na kitu fulani, yaani huo ndio mfumo wako umechagua wa kupita.
Sawa.
Kuna mtu anakwambia mimi nauza iPhone tu, kwa hiyo yeye ka specialized kwenye iPhone, kwa hiyo atakomaa na iPhone, accessories zake hizo device na vitu kama hivyo.
Kwenye iPhone. iPhone, yeah. Ndio.
Kuna mwingine anakwambia no, mimi Samsung tu, atafanya Samsung.
Yeah.
Lakini sasa wewe unakuwa wapi? Unaweza kuchagua bana, mimi nafanya Samsung, iPhone na nini, lakini nchi fulani. Kwa uijue unachokifanya.
Bidhaa zangu nazitoa nchi fulani.
Ehe, nchi fulani au nchi, yes,
Mfano hii simu ambayo tunarekodia, hii nimeinunua dukani kwako.
ndio
Hii ulitoka nchi gani hii?
Marekani.
Hii ni ya Marekani.
Hii ni Marekani.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Hizi ni Marekani. Kwa hiyo ukipata hiyo ya Marekani, manake unakuwa uko katika engo sahihi ya kuishi vizuri na device yako kwa muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimestick sana kwenye simu za Marekani, Korea, UK, Canada,
Ndio. Sawa.
nchi ambazo zina grade.
Sawa.
Kwa sababu Yes, kwa sababu kitu kimoja ambacho pia cha kufahamu kwa wateja sana sana, hata wauzaji kama wana hawajui hili.
Zinazingatia ubora.
Devices zinatengenezwa kulingana na demand ya nchi. iPhone anazalisha 17, azalishi 17 dunia nzima zinaenda, hapana. Ndio maana unakuta kuna 17 au kuna hizo iPhone zinatoka China zinaenda nchi fulani, kuna ambazo zinatoka Japan, kuna ambazo zinatoka India, kuna ambazo zinatoka nchi hizo. Kuna nchi kama tano nane hivi ambazo ziko zinazalisha iPhone.
Sawa.
Lakini ile iPhone hiyo hiyo inazalishwa China inayokwenda Afrika na iPhone hiyo inazalishwa China inakwenda Marekani kwa sababu wale wana standard.
tofauti,
Washasema sisi tunataka eSIM, lakini tunataka katika ubora huu kwa sababu ya aina ya matumizi ya nchini mwao. Nitakutolea mfano Japan. Japan simu zao au iPhone zao ile mlio wa kamera ule kacha hautoki, yani huwezi kutoa. Kwa sababu wao nchini mwao wako restrict kupiga picha public. Kwa hiyo wanafanya vile kwa maana ukipiga utasikika. Kwa hiyo maanake
Unakamatwa.
Kwa hiyo umeona hiyo ni standard wao wanataka, yani kwamba tutengenezee cha namna hii namna hii, lakini hichi kitu
sitoke.
Simeshaelewa. Hizi nyingine ukifanya setting unatoa, lakini za kwao wao wameweka katika mfumo Haitoki.
Hata ufanye setting haitoki.
Yani hiyo ni ID yao. Kwa hiyo hizo devices ziko sasa katika nchi tofauti tofauti. Sasa kwa hiyo unaangalia zile standard ambazo ziko katika nchi hiyo. Mfano niambie sasa hivi Samsung Korea ndio HQ. Japo wamefranchise kwenye manchi mengi duniani, lakini Samsung ya Korea yenyewe wanaotumia Korea. Tanzania ikija maanake ni mtu kaleta. Mfano kama sisi ambao tunatumia masupplier wale, tunaomba wanatutumia mzigo.
Wanaleta,
Yani hauwezi kuipata Samsung ya Korea Tanzania from nowhere, yani kwenye maduka hapana.
Hamna.
Ni kwamba kuna mtu
Alienda huko
au ana mtu kule anamletea. Ushaona? Ila zipo Samsung Tanzania na ni za Samsung wenyewe, lakini ni kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya Afrika. That's why unakuta Samsung Tanzania, Samsung Africa 24 month warranty. Umeona? Lakini wenyewe Korea just one month, one year.
One year.
Umeona?
Yeah.
Hivyo tu. Kwa hiyo lazima tujue na hizo vitu pia. Hawa Watanzania wengi hawaelewi. Kitu kingine ambacho hawaelewi Watanzania wengi ni kwamba device inapozalishwa, mfano 17 imetoka mwezi wa 9 mwaka jana, iPhone hawazalishi device hiyo tena. Kama walitoa pisi 1000, it means ndio hizo hizo 1000.
Sawa.
Manake zikishatoka sokoni kwao wao haziwahusu. Yaani hizo ndio washauza, hawazalishi hiyo simu tena.
Wanaanza kutengeneza 18
nyingine, manake sasa wanaanza kudesign ya mwaka unaofuata. Umeelewa? Sasa hivi ukienda kwenye maduka mengi Tanzania hapo unakuta bwana kuna simu iPhone 14 brand new.
Okay.
Unajiuliza okay, 14 brand new Imetoka wapi?
Imetoka wapi? Sawa. Brand new.
Yeah, inatoka wapi iPhone 14 brand new while iPhone 14 ina miaka sio chini ya
Umeunguza?
Ngoja tutaipindulia kwenye nani? Sufuria hiyo.
Okay.
Ina miaka almost kama so 5 inakuwa 6 sasa hivi.
Iweke kwenye hii.
Ipindulie humo.
iPhone 14 na miaka
Kama sio 5 sasa hivi ni 6 kwa sababu nadhani imetoka miaka nyuma kidogo.
Kidogo.
Ni nyuma kwa sababu kutoka 14 kuna 15, kuna 16 alafu 17. Umeona? So ni nyuma.
Sawa.
Sasa kama ilitoka miaka hiyo, sasa hivi mpya unapata wapi wakati wenyewe hawazalishi hiyo simu tena?
Sawa.
Utanielewa sasa namna ambavyo imekaa, eh? Kwa Kwa maana ya kwamba kuna simu zinakuja Tanzania sio katika simu ambazo tunatakiwa tutumie. Umeona?
Yeah.
Ila kwa sababu hatuna standard ndio maana hizo simu zinakuja.
Zinaingia.
Ehe, na zinaitwa, tunaita refurbish. Refurbish sio issue. Issue ni hiyo refurbish iko katika grade gani?
Sawa.
Umeona? Kwa sababu ziko katika grade.
Ndio.
Unaweza kupata refurbish nzuri tu ambayo labda ilibadilishwa tu kitu kidogo. Hata iPhone wenyewe huwa wanatoa refurbish. Sio kwamba wenyewe watoi.
Ndio.
Wanatoa. Lakini unakuta ni mic ilizingua tu.
Sawa.
Basi. Kwa hiyo ikizingua mic wakibadilisha wao wanaicount kama refurbish kwa sababu simu zile return zinarudi kule simu mia.
Yeah.
Lakini sasa kwenye manchi mengine wanaziweka katika grade ya chini kiasi cha kwamba hata ikiletwa hapa wewe ukitumia unapata changamoto, betri inazingua labda, unakuta nini, kioo kinapata moto, kina nani, kinacheza cheza, yani kuna fault nyingi zinakuja zinaingilia kati.
Oh.
Umeona? Kitu ambacho sasa kinafanya soko linakuwa gumu kwa watu kama wao wanavyouza, kwa sababu kwanza bei yake iko chini, japo sasa bei ni chini sana ukienda kununua kuliko bei chini ambapo wanauza hapa, kwa sababu hapa wanakuuzia kama mpya.
Ndio.
Umeona? Hizi ni siri sasa, maana yake sasa tutakuja kushikana uchawi huko katikati, lakini ndio ukweli, hamna, lazima tuuseme. Umeona? Ndio ukweli. Tusipousema baadaye sisi tutakuja kuwa masuhula huko mbele ya safari, tutaulizwa ulikuwa unajua hili na ukulisema. Au sio?
Mbona hukutuambia?
Lakini simu nyingi zinakuta sasa ubora wake uko chini, lakini huku zinauzwa kama mpya.
Sawa.
Alafu zinasumbua sokoni, zinakuja tunaonekana wote tunauza vitu ambavyo sio vizuri.
Sio vya ubora.
Sasa hicho ni kitu ambacho
Jamani, naamini kwa kitu ambacho tunajifunza, hii ni part 2 ya mazungumzo yetu tukiwa hapa hapa Arusha, na kama unatafuta Airbnb, this is one of the best Airbnb hapa hapa Arusha. So nitatag hapa account ya this place. It's amazing. Kama mmeona, this is just the kitchen. Bado tawaonyesha sebule ili muone, alafu tumalize part 2. So kama umemwona duka huru yule pale, unaona? So that's the sitting room. Kwenye Instagram account ni ipi?
Ni Rufina Homes 01.
Rufina Homes 01. So kwa wale wote ambao the moment you step into Arusha, hakikisha kwamba unatafuta Rufina Homes 01, best Airbnb place that you can be. Hapo nje the environment is amazing, amazing sana. Yaani hali ya hewa, mazingira greenish, mpaka kuna wanyama tumeona hapo, is it gorillas, chimpanzees zinapita pita. Kwa hiyo it's real nature, ni sehemu ambapo mnaweza mkafanya kazi zenu. Sisi tupo Arusha for 3 days, so we looked for a place ambayo ina utulivu wa hali ya juu. Just look for Rufina Homes 01 kwenye Instagram, and then the moment you step into Arusha, boom, this is the best place. Jamani, mimi niwashukuru sana. Mo ametupa mambo mengi sana, tumejifunza part 1 na hii part 2, lakini ametoa pia baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie kama mfanyabiashara. Na mimi nitakuambia kabisa kwamba business is a team sport. Unaweza ukaanza kufanya biashara peke yako, lakini itafika wakati ambapo unahitaji team.
Mo ameshaanza kujenga timu, ndio maana yuko Arusha for 3 days, 4 days. Ameenda Mwanza kwanza, amekuja Arusha. That means kuna timu ambayo inafanya kazi. So that's the best part when it comes to business. Ukiweza kujenga timu yako, ukiweza kutengeneza mfumo, I'm pretty sure kwamba mambo yataenda vizuri. Guys, naamini tumejifunza mambo mengi. Tumeongea kama vile tunapiga story, lakini ndani ya hizo story kuna masomo mengi sana. Wish you all the best, and as always, success is a process. Be blessed.